Naam, Abu Zakaria vipi?
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahlan. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha tena kuwa kwa mara nyingine kuwa hapa pamoja na leo hii, na mada ya leo hii itakuwa siku 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhani ambayo imetayarishwa na al-akhi Ustadh Jafar. Ya Ustadh, ukumbi wako, tafadhali.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Hakika tunakaribia kuingia katika masiku matukufu kama tulivyoianza Ramadhani, kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Alafu Mwenyezi Mungu akasema ayyaman ma'dudat, masiku machache tu. Na kwa kweli tunaona kwamba ni jinsi gani Ramadhani ilivyotukimbia na tunaingia katika masiku matukufu, ili tuweze kujua na kujiuliza, je, lile lengo alilosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tattaqun, ili muwe ni katika watu wenye takwa, je, tumekuwa ni muttaqin? Hilo ndio swala la kujiuliza. Na dhamira hii hasa itapelekea sisi kuweza kujitathmini katika masiku yaliyobaki, kwa sababu masiku hayo yaliyobaki ndiyo masiku ya muttaqun, wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu katika Qur'ani akasema, tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mwenyezi Mungu akatoa mfano akasema, mfano wa hawa watu mbavu zao zinatengana na vitanda, wanamuomba Mola wao kwa hofu na matumaini, na katika yale tulioruzuku wanatoa. Basi Mwenyezi Mungu anaendelea katika hii anasema, fala ta'lam nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun, basi nafsi yeyote haijui yaliyofichiwa katika yanayoburudisha, yale yanayotusubiri ni malipo na jazaa kwa waliokuwa wakiyatenda. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anawataja hao muttaqina, anasema innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika wenye takwa watakuwa katika janna na chemchem. Akhidhina ma atahum rabbuhum, wakichukua yale atakayowapa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, hakika wao walikuwa kabla ya hapo ni wahisani. Mwenyezi Mungu akasema kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun, anasema walikuwa kidogo tu katika usiku wakilala, wakipata raha kidogo katika usiku, na kabla ya alfajiri wakiomba maghfira. Ndugu katika imani, huu ni mukaddima ambao nimependa kushare na nyie ili tuweze kujitathmini na kuweza kufikia lengo lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliletea saumu. Basi katika kuwaletea mada hii, na mada hii si ngeni kwenu nyie, mada hii inajulikana, lakini kama ilivyo dini yetu, fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho unafaa waumini.
Na vile vile Mwenyezi Mungu anasema fadhakir in nafa'ati dhikra, basi kumbusha kama ukumbusha utafaa. Sayadhakkaru man yakhsha, atakumbuka mwenye kuogopa. Wa yatajannabuha al-ashqa, na atajitenga yule ambaye mpotovu. Basi ndugu zangu, mimi sitakuwa msemaji sana. Mada kama hizi zinahitaji kukumbushwa na ahlu wa hiyo mada, watu wajuzi wa hiyo mada uzuri. Na alhamdulillah leo tumebarikiwa kuwa na al-akh Muhammad Hassan kuwa nasi kutoka Tanzania. Al-akh Muhammad Hassan ni khariji au ametakharaj kutoka Madinat al-Munawwar, na pia amesoma Malaysia. Hivyo atakuwa ni ahli sana katika mada kuweza kutukumbusha ili tuweze ni wenye kunufaika. Faltafadhal al-akh Muhammad Hassan, ungana nasi, jazakumullahu khair.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa khairu ma naftatihu bihi at-tahiyya, tahiyat al-Islam. Bora kabisa wa maamkizi, ndugu zangu ambao nafuatilia bathi hii, ukumbusho huu, mazungumzo haya, mudarasa huu, maamkizi yaliyokuwa mema kabisa katika maamkizi ya Kiislamu, ni kutakiana mema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunamtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nichukue fursa hii kuwashukuru ndugu zangu ambao wamenialika leo hii niwe katika halaka min halakati dhikri, moja katika viunga au viwanja vya kukumbushana, lakini pia ni viunga vya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majtamaa qaumun fi baiti min buyuti llahi yatadarasuna wa yatluna kitaba Allahi illa nazalat bihim as-sakina wa ghashatuhum ar-rahma wa hafathum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man 'indah. Kwa hakika majlisi au makazi kama haya hawezi kukusanyika watu katika makazi kama haya isipokuwa rehma ya Mwenyezi Mungu inateremka, utulivu unakuwa umetawala. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaja kwa wale ambao wako kwake ni malaika kwa kusema kwamba hawa ni waja wangu waliokuwa wema. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majlisi hii atujalie tuweze kufikia malengo ya uchamungu, tuwe na ikhlasi, na pia tujadidi nia zetu, turenew nia zetu, tuzibadilishe, kwa maana kwamba kama tumeingia kwa maana ya kusikiliza na kutoka, basi tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusikilize kwa ajili ya kutafuta radhi zake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie inda husni dhannikum, kama vile ambavyo mlivyonifikiria wema na uwezo wa kuzungumza, basi inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuniwafikisha katika hili. Ametangulia yule ambaye alikuwa ametangulia kuzungumza kwa kuweza kuonyesha kwamba katika jambo kama hili, katika mwezi kama huu, mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunayo ibada ambayo ni ibada kubwa kabisa. Kama ambavyo ametangulia kusema kwamba wote tunajua, lakini tunakumbushana na kujaribu kudurusishana na kujaribu kupeana lile ambalo mimi ninalo wewe huna na kuchangia mada. Kweli mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao umeteremka Qur'an, ni mwezi ambao tumefaradhishiwa tufunge, lakini pia ni mwezi ambao tumewekewa malengo ya hii funga. Ibada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo ameziteremsha kwa waja wake zinakuwa na malengo. Chochote ambacho hata wewe binadamu kama unakuwa huna malengo katika hilo jambo, unakuwa unashindwa kujua wapi unapoelekea au wapi umetoka, unataka kuelekea wapi, nipite njia gani ili nifike katika lile lengo langu. Kwa kama sisi wanadamu tunajiwekea malengo katika mambo yetu, katika mikakati yetu, katika projekti zetu, katika maisha yetu, katika kazi zetu, tunajiwekea malengo.
ambayo tunataka kuyafikia kupitia njia tofauti, na tunaziainisha zile njia na tunakuja tunajitathmini, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye aliyetuumba sisi, lazima tujue kwamba yeye anapotuumba sisi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa malengo, na kila ibada anayokuwa ameiweka anakuwa ameiweka kwa ajili ya malengo fulani. Tunajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwa ujumla, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijawaumba watu na majini isipokuwa kwa kitu kimoja tu, wanifanyia ibada. Ibada ni kitu gani? Tunajua kabisa kwamba ibada ni kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakiridhia, sawa kwa ulimi wako kwa maana ya kutamka, sawa kwa matendo yako kwa maana ya kufanya. Hivi vitu ambavyo utakavyofanya, utakavyovitamka, madam ni vitu ambavyo vinamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hivi vitu vinakuwa vinaingia katika ibada. Kwa hiyo vitu hivi ndio lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuumba. Sasa katika zile ibada ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea hapa ulimwenguni, kila ibada inakuwa na malengo, lakini tunatimiza lengo kuu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini ametuumba. Leo tunazungumzia ibada ya saumu. Ibada ya saumu kama alivyotangulia ustadhi amesema kwamba lengo kubwa kabisa katika ibada hii ya saumu, la'allakum tattaqun, ili tupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiliangalia hili lengo, mara nyingi malengo au wengine wanaita malengo makuu ambayo yanakuwa ni vision zile, yanakuwa mara nyingi statement zake au ile ibara yake inakuwa ni ndogo sana. Mwenyezi Mungu hapa ametuonyesha kusema saumu yote hii lengo kuu kabisa la'allakum tattaqun. Ukiliangalia haraka haraka unaweza ukasema kwamba ni lengo dogo sana, lakini pamoja na kwamba ni lengo dogo, limefunika au limebeba mambo yaliyokuwa makubwa kabisa kuweza kufikia katika lile lengo kuu. Nadhani wote tuko katika kujiajiri au kuajiriwa, tuko katika mashirika, tuko katika makampuni, tuko katika maofisi ya serikali binafsi, tuko katika biashara zetu. Mara nyingi tunakuwa tunaweka malengo. Katika kuweka malengo, mara nyingi tunakuwa tunatafuta vitendea kazi, vitu ambavyo vitatusaidia sisi kufikia katika yale malengo. Tunakuwa na activity fulani tunazifanya ili tufikie katika malengo. Sasa Mwenyezi Mungu anapoweka lengo la saumu la'allakum tattaqun, hii takwa ni kitu gani? Ucha Mungu ni kitu gani? Wengi wamejaribu kuifinya na kuidefine ucha Mungu ni kwa maana imtithalu ma umir wa ijtinabu ma nuhiya, kwa maana kwamba kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha na kuyaacha yale ambayo ametukataza. Kwa maana ukifikia katika vitu hivi ukaweza kufanya yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha ukaweza kuyatekeleza, lakini pia ukaweza kujiepusha na yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwambia uepukane nayo, hapa ndio unakuwa umetimiza uchamungu. Angalia uchamungu ulivyokuwa na tafsiri kubwa sana, kwa maana ukiswali, ukifunga, ukienda haji, ukitoa sadaka, hizi zote ni activity ambazo zinakufikisha wewe katika uchamungu. Ndio lengo la saumu. Lakini pia ukiacha mambo maovu, ukiacha mambo ambayo yatakutoa wewe katika saumu, ukiacha mambo ambayo yatawadhuru watu mali zao, yatawadhuru watu nafsi zao, yataidhuru dini ya Mwenyezi Mungu, haya mambo aliyokataza yote ukiacha, basi wewe ndio unaelekea katika takwa. Kwa hiyo takwa ni kitu ambacho kikubwa sana, angalau sisi tunaweza tukakiona katika mfumo uliokuwa mdogo sana. Kwa hiyo lengo la saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, la'allakum tattaqun. Sasa kwa nini imekuwa katika mwezi wa Ramadhani kitu ambacho leo tunakizungumzia hichi ambacho tunakiita sisi al-ashrul awakhir, kwamba kumi la mwisho. Kumi la mwisho katika Ramadhani lina manzila gani? Lina makana gani? Status yake ikoje kumi la mwisho wa mwezi wa Ramadhani? Labda niseme kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajaribu kufadhilisha au kutofautisha au kuonyesha ubora wa baadhi ya mambo, maeneo, watu, nyakati, kama ambavyo amefadhilisha Maka na Madina katika kutoka tofauti na miji mingine, kama ambavyo amefadhilisha mausimu alhaji wakati wa hija au mausimu Ramadhani na wakati mwingine. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa anapanga vitu, anachagua yeye mwenyewe kama vile anavyowachagua mitume.
Alisema tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat, kwamba hata mitume Mwenyezi Mungu anapoichagua yote inakuwa mitume, lakini pia kuna baadhi ya mitume wanakuwa wako juu kuliko wengine, ulul azmi. Lakini pia hata katika riziki, wallahu faddala ba'dakum ala ba'dhin fi rizq. Kwa hiyo wale ambao wamepewa riziki ambayo inakuwa kidogo ni chache, wengine wanapewa kati na kati, wengine inakuwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe anachagua wapi aongeze, wapi apunguze, wapi apainue, wapi apaweke katika hali ya kawaida. Kwa hiyo tukiangalia ashrul akhiri min Ramadhan, Mtume sallallahu alaihi wasallama ameliboresha sana hili kumi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliongezea fadhila nyingi kabisa hili kumi la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukiangalia kuna makumi ambayo baadhi ya maulama au baadhi ya wanawazuoni walijaribu kuweka kufanya kuilinganisha kwamba hili na hili lipi bora. Tunakumbuka hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipokuwa anazungumza kuhusu siku 10 za mwezi wa Dhulhijja, alisema ma min yawmin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayami al-ashr, kwamba hakuna siku ambazo matendo mema yanakuwa bora zaidi, yanakuwa na faida zaidi, yanakuwa na thawabu zaidi kuliko zile siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Lakini pia tunaambiwa hapa kuna ashru al-akhiri min Ramadhan, nayo pia ina mambo yake, ina ubora wake. Lakini kwa ufupi tu, wengi walisema kwamba hii kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani ubora wake ni layali, zile usiku, zile muda wa usiku wa masiku 10 ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani ni bora. Lakini pia mchana wa masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja ni bora. Kwa hiyo ukiangalia huwezi ukafanya comparison ya moja kwa moja, bali hii ni mchana na hii ni usiku. Kwa turudi katika sehemu yetu ambayo tunakuja kwamba al-ashru al-akhiri min Ramadhan. Labda niseme ashru al-akhiri min Ramadhan ni inaanza wapi? Tukiangalia leo tuko katika mwezi 17, wengine wanaingia tayari washaingia kwenye 18, wengine wameshaingia kwenye 17, ala hasbi mtu ambavyo kwa maana kwamba amechukulia na pale sehemu ambayo alipo. Mtu ambaye leo yuko 17 au 18, tujue kwamba kumi la mwisho wamekubaliana wanawazuoni waliokuwa wengi, jumhurul ulama, kwamba linaanza ile jioni ya mwezi 21, jioni ya mwezi 21, kwa maana kabla hujaingia hata asubuhi, kabla hujafunga ile siku ya 21, jioni yake ndiyo inaingia ashrul akhiri min Ramadhan. Kwa inaweza ikawa ni siku 9 au inaweza ikawa ni siku 10, kutokana na mwandamo jinsi utakavyokuwa au kutokana na idadi ya siku ambazo Ramadhani tutakazofunga. Wachache katika watu wa ilmu wamesema kwamba siku 10 za mwezi wa Ramadhani zinaanza alfajiri ya ile siku ya 21. Kwa maana umeshaswali tarawih ya mwezi 21, imeingia magharibi ya Isha, ukaswali tarawih ya mwezi 21, ukaja asubuhi ya mwezi 21 ile wakati uko katika somo, ndiyo pale inaingia mwezi 10 ya siku 10 ya ashrul akhir. Lakini ukiangalia unaona kabisa kama utaanza na alfajiri ya mwezi 21, kwa maana tayari unakuwa umeikosa usiku mmoja wapo wa ashrul akhir. Kwa maana kama itakuwa tunafunga 29, kwa maana utapata siku 8. Kama tutakuwa tunafunga 30, wewe utakuwa umepata siku 9. Kwa hiyo kauli iliyokuwa ya jamhuri, na ukiangalia ambayo inaingia katika logic ya moja kwa moja kwamba ili tupate siku 9 au 10 za mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kumi la mwisho, basi kauli iliyokuwa bora ni ile ambayo inayosema kwamba inaingia katika wakati wa ghurubi shamsi, katika mwezi unaoingia au unaoanza 21. Hapa ndio tunaingia katika kumi la mwezi wa Ramadhani la mwisho. Tukiangalia kama ambavyo tumetangulia kusema kwamba mwezi wa Ramadhani una makumi matatu. Kuna kumi la kwanza, kuna kumi la kati, kuna kumi la mwisho. Kumi la mwisho lina ubora gani kuliko kumi la mwanzo? Ukiangalia katika riwayati za nyuma kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallama kuna baadhi ya miaka alikuwa anakaa usiku katika kumi la mwanzo, wakati mwingine usiku katika kumi la kati. Lakini kikubwa alichokuwa anakifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ile tahari Lailatul Qadri, anakuwa anaitafuta ile Lailatul Qadri. Lakini baada ya kufunuliwa na kujua kwamba Lailatul Qadri inapatikana katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, akawa sasa amejaribu kusimama kidete katika kusimama au kuhiisha kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Akahama kutoka kumi la kwanza au kumi la pili likawa kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, al-ashru al-akhir min Ramadhani, ndio likawa na baadhi al-mazaya baada ya kugundua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kazi zipi ambazo tunatakiwa tuzifanye katika kumi la mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwanza niseme kwamba ibada zote ambazo zipo katika fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani zipo katika ibada ambazo ni masnuna, ibada ambazo sio za lazima moja kwa moja, ni ibada ambazo zimewekwa katika kundi la mustahabu, zenye kupendeza, anazozipenda alizozipendezeshea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwanza, kanuni kubwa kabisa ambayo nataka watu wengi tuifahamu, tusiwe tunafanya mambo ya fadhail, mambo ya ziada ambayo yatatuongezea credit, alafu tukaacha mambo ya msingi na mambo ya lazima. Kwa mfano, mtu unaweza ukamkuta anasimama usiku kuanzia saa 7 au saa 8 akaswali qiyamul layl, akaswali tahajjud, akaswali mpaka saa 9, saa 10, akafika saa 10 usingizi ukampita, akashindwa kabisa kustahamili, akaingia akalala. Matokeo yake akapitiwa na salatul fajri, akaja kuamka saa 1 au saa 2, lakini muda wa alfajiri ukawa umeshapita. Huyu mtu ukimwangalia amefanya kazi kubwa sana usiku ya kuweza kusimama kisimamo ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekihimiza, lakini kaja kukosa kitu ambacho ni muhimu zaidi, ni faridha, ni nguzo katika dini ambayo ni salatul fajr. Kwa hiyo wakati tunafanya ibada za fadhila, tuangalie kwanza zisije zikaharibu ibada zetu zile za msingi kwanza. Kama hauna uwezo wa kuweza kujikokota, swali au fanya ibada kwa kadri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwezesha, ili usije ukazikosa zile ibada ambazo ni za msingi. Qumil layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi. Mtume ametuambia simama usiku, fanya ibada zako, lakini qumil layla illa qalilan, isipokuwa muda kidogo upumzike, au nisfahu, si ndio? Au nusu yake, au zid alayhi. Kwa maana tuangalie uwezo wa mtu namna gani anaweza kutahammal ile ibada. Na ndio maana Uislamu mwanzo kabisa wakati unaingia katika maqasid au katika objectives za sheria za Kiislamu, kuna vitu lazima Uislamu umevipanga kwamba usije ukaviharibu. Lazima tuhifadhi dini. Katika kuhifadhi dini ndio hii kwamba usiwe unafanya mambo mengi ya sunna ukayaacha mambo ya faradhi, unakuwa unaipunguza dini yako. Lakini uhifadhi akili, uhifadhi nafsi yako, uhifadhi mali yako, uhifadhi na familia yako au nasaba yako. Kwa hiyo wakati tunaelekea kwenye kumi la mwisho, tuweke angalizo hili kwamba tusiweke preference tukafanya vitu vya ibada za nawafili za sunna na vitu ambavyo ni mustahabati tukaacha au tukaja tukadondosha vitu ambavyo ni vitu vya lazima na vitu vya wajibu. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi anasema kwa kumnukuu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, hakuna kitu ambacho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafurahi mja wake kujikurubisha nacho, kujifanyia, kujipeleka zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfaradhishia. Kwa hiyo unapofanya vitu vya sunna ukaacha vitu vya faradhi ukaona kwamba ndio ninafanya jambo jema katika ashrul awakhir, unakosea. Fanya vitu vya faradhi vya ulazima, alafu fanya vile vitu vya sunna kwa kadri ya kujipinda kwako na uwezo wako. Hili ni angalizo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati tunaingia katika kumi hili la mwisho, hadithi ambayo binti Aisha au Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, hadithi maarufu ambayo ameisema, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallama idha dakhala al-ashru shadda mi'zarah, wa ahya laylahu wa ayqadha ahlahu. Vitu vitatu. Hadithi imetaja vitu vitatu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anahadithia Aisha ambaye ni mndani wake, anamjua vizuri, kwamba ilikuwa ikiingia hili kumi letu la mwisho ili ambalo baada ya siku mitatu tutaingia, Mtume alikuwa na vitu vitatu anavifanya: shadda mizarahu, ahya lailahu, ayqadha ahlahu. Kwanza kabisa anafunga mkwiji wake. Hii ni lugha ambayo inatumika kinaya, ni lugha ambayo ya kuficha. Watu wazima wanaifahamu. Anafunga mkwiji kwa maana kwamba yani anakuwa amejifunga, hataki kumkurubia tena yani ahli yake, mke wake, kwa maana sasa anajifunga. Lakini pia ahya lailahu, ule usiku ule anakuwa anauhuisha. Kuuhuisha vipi usiku? Kuuhuisha usiku, presenta wangu wa mwanzo kabisa alionikaribisha alitoa mfano akasema, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun, kwamba ile miili yao ile inavikimbia vile vitanda ili tu yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kwa hiyo wakati tunajaribu kuingia katika mwezi au katika kumi la mwisho, tunapojaribu kujikunja na kujikwija na kujipamba, kufanya nguvu zote, kwa maana kwamba kutengana, kuwaweka mbali ahali zetu ili kuingia katika sala ya itikafu, basi pia tujue kwamba tutauhuisha usiku. Katika kuhuisha usiku kuna mambo mengi ya kufanya, tutakuja tuyazungumza. Lakini kitu cha tatu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakifanya, wa aiqadha ahlahu, kwa maana kwamba anawaamsha ahli zake, jamaa zake. Sisi leo hii maustadhi au baba au mama anaweza kawa na jitihada nzuri kabisa za kutaka kuamka usiku kwa ajili ya kufanya ibada. Anaamka usiku anasoma Qur'an, anaamka usiku anafanya ibadati tofauti tofauti, lakini shadda mizarahu, akaja pia ahya lailahu, lakini la yuqidhu ahlahu. Hakaja akasema kama ni baba nimwamshe na mama tufanye ibada pamoja, kama ni mama na baba watoto ambao tunaweza tukawafanyia ile training, tukaanza kuwafanyia mazoezi tadrib, ili waweze na wao kuzoea lile jambo. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya ibada, kuna vitu kwamba ndio tunatakiwa tujipinde, tuache baadhi ya mambo ili tufanye baadhi ya mambo, lakini hii ibada iwe na mfumo. Idha kana ahya lailahu, lazima tufanye. Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati anafanya ihya'ul laila, anauhuisha usiku wake, alikuwa anafanya ibada gani? Tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusihuishe usiku tukafanya ibada ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama hajazifanyazo. Lakini pia tuwaamshe ndugu zetu, jamaa zetu, wake zetu, watoto zetu waweze kuungana na sisi katika ibada hii ya fanya nini? Ya kuhuisha usiku. Hapa ndio tutakuwa tumetimiza vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anavifanya. Kwa hiyo himma yako mwenyewe, fanya ihya'ul laila, kisha baadaye fungamana, unganisha na jamaa zako na ndugu zako katika kufanya ibada hii. Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati anayazungumza haya mambo alikuwa anajua kwamba lazima wakati tunafanya ibada hizi tuwe na ubudia khalisa. Yani ibada lazima iwe imefunga au imefungamana na jamii. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa mtu wa jamii. Wakati tunakwenda kufanya ibada hii, tuelewe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama anapofanya hizi ibada, hafanyi ibada kwa nafsi yake peke yake, bali anafanya ibada ambayo itamboresha yeye nafsi yake, itamfanyia yeye tazkia nafsi yake, lakini pia jamaa zake kama hapa tulivyoona, lakini pia jamii kwa ujumla. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada ambazo alikuwa amezizungumza katika ashrul awakhir au katika kumi la mwisho, tukubaliane kwamba zile ibada zote ambazo wewe unazifanya katika kumi la mwanzo pia ni sunna kuzifanya katika kumi la mwisho. Kwa maana kama ulikuwa unaswali tarawih, bado tarawih ipo na bado pia ni katika ibada ambazo zinatakiwa uzifanye katika kumi la mwisho. Lakini kama ulikuwa unafanya iftaru saim toka mwezi mosi, pili mpaka unaingia kumi la mwisho, kama inawezekana pia endelea na iftaru saim, endelea kuwafuturisha watu, si ndio? Endelea kutoa yani sadaka zako, wafanyie watu wepesi wa kuweza kufuturu. Una jamaa zako, una ndugu zako, una rafiki zako, una jirani zako.
Lakini kama ulikuwa unasoma Qur'ani, endelea na hicho kisomo cha Qur'ani, kwa sababu tumesema ghaya na malengo ya hili kumi la mwisho, jukumu lake kubwa kabisa ni kutengeneza sisi pia kuingia katika uchamungu kama lile lengo la funga. Kwa hiyo tukiangalia hili kumi la mwisho kama vile tunaingia kujifanyia evaluation. Msemaji wangu wa mwanzo alikuwa anagusa vitu vyote hivi kwamba tunapoingia kumi la mwisho tunajifanyia evaluation, tumefika wapi katika lengo letu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaviandaa hivi vitu ambavyo ni hasa katika kumi la mwisho, alikuwa kama vile anaviweka uvifanyie remedy, yani kwa maana kwamba viwe ni kisawazisho, viwe kwa maana kwamba ni program ambayo kwa maana kwamba inakuja kusafisha yale ambayo yaliokuwa yana mapengo, yale ambayo yaliokuwa yamechafuka. Unajifanyia sasa assessment wewe mwenyewe, assessment ambayo itakuwa ni continuous, unaifanya kila wakati. Kwa maana nimefunga kumi la mwanzo, nimefunga kumi la pili, je, na nini katika mambo ambayo sijayafanya? Na mapungufu gani? Nifanye nini kitu cha ziada? Niingie katika programu hii. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea vitu vingine vya ziada ambavyo vitafukia mashimo yote na kusawazisha, ili lile lengo lako kama lilikuwa halijafika, limepwaya, basi uweze kulifikisha katika gurudumu ambalo lilikuwa zuri. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika vitu ambavyo vimewekwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini katika kumi la mwisho ni lile ambalo swala zima la Lailatul Qadri. Lailatul Qadri taarifa zake ni nyingi sana, nadhani mtazisoma kiufupi, kwa maana kuna watu wanasema Lailatul Qadri imeitwa Lailatul Qadri kwa sababu ni Lailatul Sharaf, yani ni usiku mtukufu wenye nafasi kubwa sana. Lakini wenyewe saa Lailatul Qadri kwa sababu kuna makadir, kwamba usiku ule watu wanakuwa wanakadiriwa riziki zao au watu wanakadiriwa ajali zao. Almuhimu ni Lailatul Maqadiri, usiku wa kukadiriwa vitu. Lakini wanasema kwamba Lailatul Qadri umeitwa kwa sababu ya ajrun adhim, yani Lailatul Ajri, kwa maana kwamba kuna ujira uliokuwa mwingi kabisa unapatikana endapo utakapokuwa wewe umefanikiwa katika ile Lailatul Qadri. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika fadhila za mwezi wa Ramadhani alisema inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku wa cheo, katika usiku wa makadir, katika usiku wenye thawabu nyingi sana. Lakini akasema wama adraka ma lailatul qadr. Ukisema wama adraka, Waarabu wana asalibu zao nyingi, wana njia zao nyingi za mshangao wa kitu kikiwa kizuri. Nyie huko mnasema what a chance labda what a beautiful what, umeshaona? Sasa wao Waarabu wanasema wama adraka ma ahsana hadha shay, kitu gani kitakuonyesha kwamba hii ndiyo Lailatul Qadri? Ina uzuri gani Lailatul Qadri? Sasa hii usulubu huu unakuonyesha kwamba kitu kinachofuata cha Lailatul Qadri ni kitu kikubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekielezea vizuri sana, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Subhanallah. Hii Lailatul Qadri ukiipata hii ni khairun min alf shahr, ni bora kuliko miezi iliyokuwa 1000. Watu wa calculation wakipiga miezi 1000 wengi wanasema ni miaka 80 na ziada, 82, 83 kwenda mbele. Kuna vitu vingi vinakuja katika Lailatul Qadri. Tukienda tutarudi tutasoma katika Suratul Qadri yenyewe, utakuta tanazzalul malaikatu waruhu fiha, utakuta vitu vingi ambavyo vipo. Lakini sisi tuitumie hii Lailatul Qadri kwa maana ya kwamba tunautafuta usiku wa cheo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe thawabu na atuongezee, yani makadiri yetu yawe mazuri zaidi. Sasa tutaipataje Lailatul Qadri? Unajua siku zote kitu kilichokuwa kizuri huwezi ukakipata kwa haraka haraka, lazima ukipangie mikakati, ukitafute. Laiti Lailatul Qadri ingeambiwa kwamba ni mwezi 27 au mwezi 26, wengi tungelemaa, tungekuwa kwa maana kwamba bwana, mimi nasubiria Lailatul Qadri mwezi 27, nitasimama, nitafanya ihyaul laila, nikitoka pale nimefaulu, sina tatizo lolote. Lakini kumbe Lailatul Qadri Mwenyezi Mungu kwa ubora wake akaificha. Lakini katika kuificha akakwambia wewe ukae itikafi katika siku 10 za mwisho, ufanye ibada katika siku 10 za mwisho. Kwa maana kwamba katika siku 10 za mwisho zote ukisimama hizi, Lailatul Qadri ipo ndani yake. Kwa hiyo tunaweza tukasema Lailatul Qadri ni ghaya, yani ni lengo wakati mwingine, lakini itikafu katika 10 la mwisho inaweza ikawa ile itikafu yenyewe ni lengo, Lakini ile itikafu yenyewe ni njia ya kuelekea katika lengo la kuipata Lailatul Qadr. Kwa kuna vitu viwili, unasimama kwa ajili ya qiyamul laili, ihyaul laila katika kumi lako la mwisho, lakini pia wakati huo huo unasimama ili uipate Lailatul Qadri. Vitu viwili kwa wakati mmoja. Vitu hivi ukivipata, subhanallah, hasaisu Lailatul Qadri ni vitu vingi sana ambavyo siwezi kuvisema hapa, lakini tusimame kumi la mwisho, ihyaul laila, qiyamul laili, tusimame usiku. Hivi ni vitu ambavyo tunasema kimoja katika vile vitu ambavyo vitaweza kukusaidia wewe kuboresha yale ambayo uliokuwa umeyakosa. Lakini pia wakati tunaelekea katika kisimamo cha Lailatul Qadri, kuna ibada ambayo nyingine inaitwa al-i'tikaf. I'tikafu ni kitu gani? Hivi vyote vinapatikana katika siku 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani, makumi yale ya usiku wa mwezi wa Ramadhani ambayo tunaita al-ashru akhiri min layali Ramadhani. Kuna kitu kinaitwa al-i'tikaf. Itikafu ni kujitoa na kwenda kukaa msikitini, lakini lengo lake ni tafarrughan lilibada, kwa maana kwamba unajifungia, unajiweka ili upate ule upweke ule, upate concentration ile, kwa maana kwamba upate kuweza kutafakur, kuweza kujiona wewe uko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yako. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokewa na Aisha anasema, Aisha, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ya'takifu fil ashr al-awakhir hatta tawaffahu Allah. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya itikafu katika kumi la mwisho mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomchukua. Lakini hii itikafu ni nini? Itikafu ina dhawabiti zake, kwa maana ina condition zake. Lazima iwe msikitini, iwe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini pia ina shuruti zake. Inatakiwa usitoke katika itikafu bila ya kuwa na yani dharura. Lakini pia katika itikafu kuna watu ambao hawawezi kupata yani kufanya itikafu, kwa maana kwamba alhaidh, mtu alikuwa katika siku zake, na hata ukiwa janaba huwezi ukakaa itikafu. Kuna vitu ambavyo kwa maana kwamba ili ukae itikafu inabidi vile vitu usiwe navyo, kwa maana ni shurut almu'takif. Lakini wakati unakaa itikafu unasoma Qur'ani, nini lengo la kusoma Qur'ani? Wengi tunakuwa tunaangalia yani itikafu tunaiangalia kwamba na kusoma Qur'ani tunaliangalia swala hili kwa kuona kwamba mtu anachukua msahafu anasoma, yani anamaliza juzu moja, juzu mbili, juzu tatu, juzu nne, juzu tano, au anamaliza msahafu anasoma. Yani lengo kubwa sio kumaliza msahafu, sio mimi nimemaliza khatma ngapi, nimemaliza 30, nimerudia tena katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani nimesoma yani Qur'ani yani msahafu mara 5, mara 6, mara 7. Tukiliangalia sio lengo. Lengo la Qur'ani hudan lilmuttaqin, hawa wacha Mungu hawa wapate kuongoka, wapate kuongoka kutokana na nini? Na ile Qur'ani, dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Sasa hichi kitabu ikiwa tunakisoma tu bila ya kukifanyia kazi, bila ya kukielewa, bila ya kukitumia, tunakuwa tunasoma bila ya kufikia katika malengo. Tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anakuja Jibril alaihi salam katika mwezi wa Ramadhani, anasema kana yaatihi aljibril fayudarisu, yani wanafanya mudarasa. Mudarasa katika watu wanaojua lugha ya Kiarabu ni mufaala, ni kitu ambacho kwa maana kwamba jambo lolote kwamba mnashirikiana, kama vile tunasema kwamba mudharaba, watu kupigana ngumi, musaraa ile wrestling, watu kupigana ile mieleka. Kwa hiyo mudarasa ni watu kufundishana. Mtume na Jibrili walikuwa wanafanya mudarasa. Sasa sisi mtu anakaa peke yake anasoma. Mimi niseme kwamba kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayati. Hili ndio lengo, kwamba hichi kitabu cha Qur'ani kimeteremshwa ili watu wakizingatie. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, Qur'ani tuongoze katika mambo yaliyokuwa sawa, yamenyoka, mambo mazuri. Kwa hiyo kusoma Qur'ani peke yake si kwa maana kwamba tunataka tusome tumalize Qur'ani, tunataka tusome tumefaidika nini.
Kama watu wanakaa na kufundishana Qur'ani kwa kuwekeana darusu za tafsiri, kwa kusema kwamba mimi katika mwaka huu nataka nisome yani juzu amma, au nataka nisome ya juzu yani ya Al-Baqara, au juzu mathalan ya pili sayaqulu sufahau minan nas, au juzu ya tatu, tunafundishana. Unajua kabisa kwamba mimi katika mwaka huu au katika Ramadhani hii malengo yangu niliyoyafikia au niliyoyapanga, nimepanga leo hili na nimemaliza. Lakini kusoma Qur'ani biduni tadabbur, sisemi watu wasisome Qur'ani, lakini tujaribu kubadilisha mwelekeo, tujaribu kubadilisha mtazamo kwamba tusome Qur'ani, lakini pia lengo tulijue kwamba la kusoma Qur'ani tupate aya, kwa sababu man qaraa harfan fi kitabillahi falahu ashara, anayesoma herufi tu katika Qur'ani unapata thawabu 10, si ndio? Sasa tupate thawabu 10, lakini mwisho wa siku zile thawabu tunazozipata ziwe zimeendana na kile ambacho tumekifahamu na tukakifanyia kazi. Tusije tukawa tunasoma Qur'ani alafu mwisho rubba qari alqur'ani walquran yal'anu. Maneno mazito kabisa haya, kwamba unaweza ukawa unasoma Qur'ani alafu Qur'ani inafanya nini? Inakulani. Kwa maana unaisoma Qur'ani na mafundisho yake yamo mule ndani, wewe huyafanyii kazi au huyajui, unatoka unakwenda kufanya kinyume na kile ambacho wewe umekisoma. Kwa hiyo unajikuta kwamba umesoma Qur'ani lakini umeitupa. Kwa hiyo lazima katika kusoma Qur'ani, katika kufanya dirasa, tusisitize hasa maustadhi na waomba wale ambao wanasimamia durusi walihimize hili na waliingize hata kama nusu saa, dakika 20, ili kuweza mtu anasoma Qur'ani na huku kwa upande mwingine anapata maalumati, anapata faida ambazo zimo ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo tufahamu vile ambavyo tunavyovisoma, lakini pia tuweze kusoma Qur'ani kwa wingi. Hii ni moja kabisa katika vitu ambavyo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, katika kumi hili la mwisho baada ya itikafu, lakini pia chingine tufanye mudarasatul Qur'ani kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anavifanya. Lakini chingine Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi ambayo anayosema kwamba mudarasatul Qur'ani, anasema pia katika kipande chingine, wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtu mkarimu sana. Ajwad, yeye ni best kabisa katika ukarimu, lakini alikuwa kana ajwadu ma yakunu fihi fi Ramadan, alikuwa mkarimu zaidi, ule ukarimu unazidi zaidi inapokuja Ramadhani, hina yalqahu Jibril fayatadarasu alquran. Kwa hiyo tusiangalie ukarimu hapa kwa maana kwamba ni infaqi tu, yani kwamba kutoa tu pesa. Wengine wanasema si hatuna pesa, tutafanyaje ukarimu? Ukarimu hata kumfanya mudarasatul Quran ni ukarimu. Ukarimu kwenda kusaidia, hata umekwenda hospitali kuwaona wagonjwa ni ukarimu. Sasa ukarimu tusione kwamba tunaufinya concept yetu tukaifinya kwamba ukarimu ni ile kwamba kuwa na chakula tu kumpa mtu, kuwa na pesa tu kumpa mtu. La, kwa sababu infaki ni vitu vingi tunaweza tukavitoa. Mwingine anaweza akafanya infaki ya nguvu zake, mwingine akafanya infaki ya elimu yake, mwingine akafanya infaki ya nguvu zake, mwingine akafanya infaki ya hikma yake. Umeshaona? Mwingine anafanya infaki ya hiyo pesa aliyokuwa nayo. Kwa hiyo tusifinye hii infaki. Kila mtu anaweza akafanya infaki kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwezesha. Kwa hiyo tuone kwamba infaki iendelee, lakini infaki kubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu amehimiza zaidi pia ni ile infaki ya mali. Lakini kama hauna mali, bado unayo sehemu nyingine ya kufanya infaki. Na hii ndio maana Uislamu ukaweka mathalan vitu vingi, zakati, lakini kwa utakuja kuzungumza kuna zakatul fitri. Hivi vitu vyote hivi vinaleta, hizi infaki zinaleta umoja, zinajenga mshikamano, zinawafanya watu wawe katika ulfa na mahaba. Wakati unapotoa infaki, unapompa mtu, basi yule mtu anakuombea wewe Mungu kufanyia kizidishe. Lakini pia hata wale ambao wanaotoa infaki sirran wa alania, kama watu hawajawaombea Mungu, kuna malaika ambao kila siku wao kazi yao wanasema Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa a'ti mumsikan talafan. Mwenyezi Mungu mpe yule ambaye anayetoa badali muongezee. Na ndio maana katika zaka na sadaka kunakuwa na baraka na numuu. Lakini kikubwa zaidi pia tathiru nafsi, nafsi yako inasafika katika kutoa. Lakini sio hivyo tu, unakuwa unatekeleza amri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. La mwisho, naona muda wangu unakwenda kwa dakika 50. La mwisho, twende katika zakatul fitri. Katika vitu ambavyo vina umuhimu zaidi katika kumi hili la mwisho ni zakatul fitri. Zakatul fitri wengi wanasema kwamba inapendekeza kuitoa katika ile siku ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani, yani baada al-ghurub.
Kwa maana kwa mfano labda leo ndo tumemaliza Ramadhani, mwezi umeshaandama, basi baada al-ghurubi, kwa maana kwamba tuanze kuwagaia wale watu, kwa maana ili wakilala wale wawe na amani katika akili zao kwamba kesho na sisi tutakula, tutafurahika, tutapendeza, tutakuwa katika yaumu farahin wa surur kwa wote. Kwa hiyo hii utafanya wewe kama tuhratan lisaim, tuhratan lisaim, kwa sababu katika saumu kuna vitu vingi ambavyo vinaingia vinachafua saumu zetu. Na ndio maana hata kuna hadithi moja anasema Mtume swalla salam, man lam yada qawla zur wal amalu bihi falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu, asiacha maneno machafu, asiacha vitendo vichafu mtu huyu alafu akasema anafunga au anafunga kimwili lakini kindimi kiroho anakuwa anafanya vitu hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema hana haja na hii ibada yake. Unaona hapa kama Mwenyezi Mungu ametukataa, lakini unaweza ukakataliwa leo hii popote panaweza ukakataliwa, ukaenda sehemu fulani ukaomba ukakataliwa kwamba hufai, ukarudi tena siku nyingine ukabembeleza, ukaja ukakubaliwa. Na hili tunaliona sehemu nyingi, tunakwenda kuomba kazi, tunaenda kuomba uchumba, tunaenda kuomba hichi, tunaenda kuomba wazee wetu, vitu vingi anaweza mtu akakasirikia. Sasa Mwenyezi Mungu naye wakati mwingine anaonyesha kwamba mimi lengo langu nakwambia mfunge ili muwe hivi, muwe wasafi. Sasa kama wewe hauko msafi, mimi sihitaji hivi vitu. Lakini pamoja na hayo akatuwekea mbadala wa kuweza kufuta hivi vitu kama tumekosea kule nyuma, kama tulikuwa tuna kauli nzuri, kama tulikuwa tuna amali ambazo ni mbaya wakati wa saumu zetu. Mtume amesema tutoe zakatul fitri. Tukitoa zakatul fitri, hii ndio tuhratun lisaim, lakini pia ni tu'matun lilfaqir wal masakin, kwamba unawalisha maskini, unafanya kitu ambacho katika community unajenga mazingira yaliyokuwa mazuri, unawapendezesha watu, wanafurahi, unawaweka watoto wako au familia yako katika kujua kwamba wote sisi tunahitajika kutoa, na unawaambia kwa sababu katika zakatul fitri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba watu watoe saa zile. Sasa wengi wamekadiria kwamba ni kama kilo 3 kasoro, ni afdhali ukatoa kilo 3, lakini unamtolea kama ni mke wako, wote ambao wanakubebea wako kwenye mgongo wako, mke wako, watoto wako, hata mtoto ambaye wengine wanasema aliokuwa tumboni ambaye hajazaliwa unamtolea. Hawa wote unawaonyesha kwamba nyinyi unawafundisha katika kutoa zaka, unawalea katika mazingira ambayo ni sahihi, hii ya Muhammad, hii ya Saidi, hii ya nani, hii ya Koyo Hafsa, hii ya nani. Anajiona mtoto mdogo lakini anastahiki kutoa ile zakatul fitri. Kwa hiyo hii tunajenga jamii iliyokuwa inahurumiana, lakini tunajenga jamii ambayo wale wanaopata wanajiona kwamba wanaopokea wanajiona kwamba sisi na sisi tunapendwa na wenzetu, lakini pia tunaijenga jamii ambayo yenye usawa. Tunarudisha, tunaweka zile kama ni expenditure zile, kama ni pato, basi linakuwa linagawanyika kwa jamii, kwa maana watu wote wanapata, lakini pia watu wote wanaweza kutumia, uchumi unakuwa unazunguka. Kuna faida nyingi nyingi katika kutoa zakatul fitri, lakini faida kubwa ni hii, kwa maana kwamba unaisafisha ile saumu yako, lakini pia usisahau kwamba unafanya hili kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unatoa wakati gani? Tumesema kwamba unaweza ukatoa ile siku ya ghurubi shams, yani limezama jua, siku ya mwisho ya Ramadhani wakati tunaelekea kwenye Idi, au unatoa kabla ya sala ya Idi, kwa maana kwamba utakapokuwa umechelewa ikaja watu wakaswali Idi ukaja ndio ukatoa, hii inakuwa sio zakatul fitri, inakuwa sadaqatun minas sadaqat. Lakini utakapoitoa hapo mapema zaidi inakuwa tayari, kwa maana kwamba umeshafikia malengo, umewapa wale watu. Na kuna matatizo mengi katika kutoa pesa, kutoa chakula. Wengi wanakubaliana kwamba kutoa chakula kile ambacho kipo kama matumizi cha wale watu ambao wanakaa katika mji ule, basi ni bora zaidi, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallama ndicho ambacho alichokifanya. Lakini watu ambao al-Imam Abu Hanifa na watu ambao kwa maana kwamba waliokuwa wameunga rai ya Abi Hanifa, ulama al-asri, wale ambao wanawazuoni wengine wa kisasa wamejaribu kuona kwamba wameangalia katika lengo, tunampa huyu maskini kwamba hii chakula huenda hichi chakula anacho, basi bora tu tumpe pesa akamnunulie nguo mtoto wake, bora tumpe pesa akanunue mboga kuliko sisi kumpa mchele, mchele labda anao. Kwa hiyo wakajaribu kuangalia yote, nikaangalia katika maslaha na mafasidi, na dini yetu imekuja katika kulinda maslaha, kutengeneza benefit za watu, kuwatengeneza mambo mazuri, lakini pia kuondoa mambo yaliyokuwa maovu na kuondoa mafsada yote. Kwa hiyo lengo kuu ni kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuwafikia wale walengwa katika lile ambalo litakalokuwa limefanywa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani kwa haya ambayo tumeyazungumza, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie haya mazungumzo yetu Yaingie katika nyoyo za watu. Lakini pia nikumbushie Aisha radhiallahu anha alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba je, nikiona Lailatul Qadr nifanye nini au niseme vipi au alimwambia dua ambayo ni nyepesi ambayo inasomwa na wazee wetu siku zote misikitini au wapi, ni ile ambayo Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Niishie hapa inshallah, nirudishe mikrofoni hii kwa mwezeshaji mkuu ambaye ananikaribisha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fika ya akhi. Ama hakika kwa muda mfupi uliotumia tutakuwa tumefaidika sana. Mwenyezi Mungu akulipa kila la kheri.
Inshallah, amin amin.
Katika dakika zilizobaki tu labda kuna maswala, alafu Al-Akh Abu Zakaria utaniambia muda ukiwa umekwisha kabisa, na huku tunaendelea na maswala. Kwanza kitu cha kwanza kuna Al-Akh ndugu yetu hapa naye Sheikh Tawakkal amegusia kitu kimoja, anasema kwamba mashallah hudhurisho zuri, lakini anaomba shekhe agusie pia walau kwa ufupi namna wanawake walio katika ada zao wanavyoweza kustafidi na masikio hayo matukufu. Naam, Sheikh Muhammad.
Kwanza kabisa Sheikh Tawakkal yeye ni shekhe, naona angefanya mudakhala, ungemruhusu aingie, ingekuwa vizuri zaidi akaweza kutupa faida na mfahamu. Kama ana nafasi hiyo aingie inshallah, kwa sababu hapa tunafanya mudarasa. Kama yuko mbali basi niendelee, lakini kama yupo karibu ningependa Sheikh Tawakkal, upo karibu?
Sheikh Tawakkal, japo kwa sauti kama unaweza kufanya mudakhala inshallah.
Naam. Sheikh Tawakkal, tafadhali.
Naona yuko mbali Sheikh wangu. Bismillah.
Inshallah. Labda niseme kitu kimoja kwa maana kwamba katika kina mama wanaweza, ibada hizi ni ibada ambazo zipo nyingi. Hata katika ukiangalia kwamba ndio mtu haidh wa aljunub wa hawaruhusiwi kukaa msikitini kufanya itikafu, labda kwenda kufanya jimaa, vitu ambavyo vinatengua ile itikafu. Lakini ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani sio itikafu peke yake. Ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama nilivyosema hapa ni vitu vingi sana. Labda nikumbushe Ibn Abbas na radhiyallahu anhu katika moja ya riwaya, sina uhakika nayo, inshallah inabidi tukairejee, lakini insaha basi itakuwa ni chukulio jema. Ibn Abbas siku moja alikuwa amekaa itikafu katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na watu wengi tu. Baada ya kukaa itikafu, kuna mtu alikuja akamwita Ibn Abbas, akainuka akatoka nje. Watu wengi walimshangaa kwamba Ibn Abbas mbona anatoka nje wakati ameacha kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ndio kitu bora katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasa katika kumi hili la mwisho katika msikiti huu wake. Kwa hiyo alivyoondoka, alivyorudi baadaye, yeye Ibn Abbas akasema hivi, akaulizwa watu, mbona umetoka na umeacha jambo lilokuwa zuri? Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas akasema, nilimsikia sahibu hadha alqabri, nimemsikia mwenye kaburi hili ambalo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man masha fi hajati akhihi kana lahu min al-ajri yani adhaf min, yani kuliko, yani mtu ambaye atatoka kwenda kufanya kuhudumia au kumsaidia au kumwendelea mtu tatizo, ndugu yake tatizo, basi atakuwa na malipo ambayo ya zaidi ya yule mtu ambaye amefanya itikafu kwa siku 40 yauman. Yani amekaa itikafu katika msikiti wa Mtume siku 40, lakini mtu ambaye anatoka kwenda kuwahudumia watu na kuwasaidia watu na kuwaondolea matatizo yao, basi mtu huyu anakuwa na fadhila kubwa kuliko yule ambaye amekaa itikafu katika msikiti. Niseme tu kwamba dini imekuja kwa ajili ya mambo makubwa. Dini haiko katika mtazamo mdogo, mtazamo finyu kwamba yani kwa maana unataka kujisafisha wewe tu. Dini inakusafisha wewe, lakini ukifanya ambalo linawasafisha jamii pia linaleta faida katika jamii, ni jambo ambalo ni kubwa. Kwa hiyo yule ambaye kwa maana yupo katika siku zake, kuna khilafu ya kusema kwamba wapo ambao wanamruhusu mwingine kwamba asishike msahafu aweze kusoma, wengine wanasema la, asishike msahafu wala asisome. Kwa hiyo khurujan an hadhihi alkhilaf, kujitoa katika khilafu kama hizi, huyu mtu umeshaona awe katika safe side, wala asishike msahafu. Kuna vitu vingi vya kufanya infaq, kuna vitu vingi kabisa vya kufanya, kwa maana kusikiliza durus, kwa maana kwamba labda Akaweka redio yake, akawa anamsikiza shekhe ambaye anafafanua durusi, akakaa na yeye, kwa maana kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa maana Lailatul Qadr. Lailatul Qadr sio lazima wewe uwe ikukute kwamba lazima wewe uwe tahira. Hata ukiwa katika siku zako umekaa katika mswala wako unamuomba Mwenyezi Mungu dua, unafanya adhkari, sio vitu ambavyo umekatazwa tu wewe labda kuingia msikitini, umekatazwa labda wewe kuswali, labda umekatazwa kushika msahafu, lakini kushika kitabu chako cha dua ukamwomba Mwenyezi Mungu, ukafanya mambo mengine ya sadaka. Kwa hiyo bado kuna nafasi kubwa sana ibada tuichukue katika maono makubwa sana. Tukichukua katika maono makubwa, basi tunakuwa Uislamu tumeujenga na tumeweza kuusaidia. Lakini tukiweka katika maono madogo, ndio maana tunaona kwamba ibada ni kitu ambacho ni tafihi tu, yani kidogo tu, nikiingia msikitini nimetoka nimeshamaliza, kwamba nishafanya ibada yangu. Kumbe hapana, ibada ni mwenendo wako mzima. Alislamu dinun shamil. Tafadhali.
Naam.
Sheikh Jafar.
Naam akhi, tafadhal. Tafadhal Sheikh Tawakkal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sikuwa mbali sana, nilikuwa nataka kwanza shekhe wangu ajibu, kisha ndipo niweze kwa ruksa yake niweze kuzungumza kidogo.
Allah.
Ni kweli naam, ni kweli anavyosema Sheikh Muhammad kwamba hii fursa kama ilivyo ni fursa adhimu.
Tafadhali.
Wanawake hawezi wakakaa katika, yani hawezi kukaa pembeni katika fursa kama hii, na wao pia wako katika mambo mengi sana. Kwa Kiswahili cha kwetu unasema mtambuka, mambo mtambuka, mambo mengi sana ambayo wanawake nao bila shaka wana nafasi ya kuyafanya katika mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hata ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo Sheikh Muhammad ameizungumzia kwamba lilipokuwa likiingia kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam shadda mizarahu wa ahya lailahu wa aiqadha ahla. Ni hakika kwamba hata hao wake zake ambao alikuwa akiwaamsha Mtume sallallahu alaihi wasallam, haijatajwa kwamba walikuwa katika hali gani, pengine hata walikuwa na udhuru wa kisheria. Yako mambo mengi ambayo bila shaka wanastafidi nayo wanawake pia katika masiku kama haya. Labda niseme tu kwamba katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna ilivyo rehema za Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba wakati mwingine inaweza ikatokea mtu ana udhuru wa kisheria, basi ikawa kwa sababu ana hamu ya kulifanya jambo fulani akaandikiwa ni kama mtu mwenye kulifanya jambo hilo. Tunakumbuka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akirejea katika Ghazwa Tabuk, akikaribia mji wa Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia maswahaba kwamba hapa Madina kuna watu tumewaacha Madina, hatujapanda mlima tukiandaa Tabuki pale, hatujashuka katika bonde, isipokuwa na wao walikuwa na sisi. Maswahaba wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wako na sisi vipi? Wahum bil Madina. Mtume akasema naam, wakiwa Madina, isipokuwa tu kwamba kilichowafanya wao wasitoke pamoja na sisi ni kwamba walikuwa wameshikwa na udhuru. Kwa hiyo sasa hili jambo la wanawake kuwa na udhuru wa kisheria, na wao kwa sababu walikuwa na pengine wasingekuwa na udhuru huo, walikuwa na hamu kubwa tu ya kuweza kuyafanya mambo haya. Bila shaka Allah kwa rehema zake atawaandikia na wao kwamba wameshiriki katika hayo, hata kama wanaweza kuandikiwa hata thawabu za kuswali tahajjud kwa ile nia yao kwamba lau wangelikuwa na tahara wangefanya hivyo, achilia mbali mambo yale mengi ambayo wanaweza kuyafanya. Shakarallahu li wa lakum bismi. Jazakallahu khair.
Naam, barakallahu fika Sheikh kwa mudakhala mzuri Sheikh Tawakkal. Mwenyezi Mungu atukutanishe nao katika masiku yajayo inshallah. Na muulizaji mwingine anauliza, Sheikh anauliza itikaf ni katika misikiti mitatu ya Maka, Madina na Baitul Maqdis.
Allahumma amin.
Naam Sheikh Muhammad.
Kwa kweli dini ukiangalia ni dini ni nyepesi sana. Na Mtume ametuambia kwamba hakuna mtu atakayeweza kushindana na dini, kutaka kushindana nayo isipokuwa dini itamshinda. Kwa hiyo dini ni nyepesi. Hii ni misikiti ambayo kwa maana kwamba ni bora ambayo imetajwa. Umeshaona, lakini si kwa maana kwamba itikafu lazima ifanyike katika misikiti hiyo mitatu. Hapana. Itikafu unaweza ukafanya katika msikiti wowote ambao ndani yake watu wanaswali, itakuwa ni vizuri zaidi.
Na ni vizuri zaidi ikafanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini si lazima kwa maana iwe katika misikiti mitatu. Ila hii misikiti mitatu ilitajwa kwa maana kwamba kutokana na zile fadhila zake, kwamba hata ukiswali msikiti huu una fadhila hii kuliko hii, msikiti una fadhila hii kuliko hii. Na kama itakuwa ni misikiti itikafu ni misikiti mitatu tu, basi kwa maana wale ambao waliokuwa nje ya ulimwengu huu wa misikiti hii mitatu wanakuwa fadhila hii inawakosa, na hilo si katika malengo ya sheria, kwa maana kwamba hii sunna inawapata watu wote popote pale ambapo unaweza kwenda kufanya itikafu.
Naam, barakallahu fik. Nyingine nadhani ni mudakhala ambapo al-akh au al-ukhti amesema kwamba tunajifunza kuwa masiku haya katika kumi la mwisho yajayo ni masiku ya jitihada katika ibada na sio masiku ya kusubiria kuona kinachoitwa nyota ya jaha ambayo wala haimo. Nadhani mzungumzaji hapa anajaribu kugusia baadhi ya fikra za watu kwamba Lailatul Qadr labda kuna nyota, kuna kitu fulani kinawaijia wataona kitu kama hicho. Naam, alakh Sheikh Muhammad. Naam.
Labda kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa alizitaja baadhi ya dalili tu kwamba bwana, mtakapoamka asubuhi kwamba kuna baadhi ya vitu vinaonekana, basi ujue yani labda siku hiyo kulikuwa na Lailatul Qadr, lakini sio kwa maana kwamba wanasema nyota ya jaha kwamba utaona hivi labda kuna kitu kinakujia kabisa. Yani ni vitu ambavyo nadhani yani kikubwa zaidi yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifunga hii siku. Hata hizo dalili mara nyingi watu wengi hawazioni, lakini katika hizi siku 10 kwa maana kwamba ipo ndani yake. Na ndio maana nikatoa mfano nikasema kwamba laiti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angekuwa ameifanya kwamba ni siku fulani tu, umeshaona, basi watu tungebweteka. Kwa maana Mwenyezi Mungu ipo katika zile siku 10, ipo, hakuna nyota ya jaa kwamba labda kuna kitu kinadondoka, umeshaona, au labda kuna alama maalum ambayo kwa maana kwamba utakuta wewe unaiona siku hiyo. Bali tu wanasema kwa maana kwamba kunakuwa na upepo wakati mwingine, wakati mwingine kunakuwa na ung'avu. Yani ni siku ambayo inakuwa labda kidogo na utofauti, lakini sio ishara ambazo kwa maana kwamba ziko dhahiri utaziona moja kwa moja, kwa maana kwamba unaweza kusema mbona nimekaa siku zote 10 mimi nimeswali msikitini sijaona hata siku moja hiyo siku sijaona nyota ya jaa, hakuna. Na lazima madam amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ipo katika kumi la mwisho, ipo, tuamini hivyo. Lakini inshallah kama tutaziona hizo dalili sitakuwa kheri, lakini hakuna dalili ambazo ziko dhahir kwamba ukitoka kwamba siku hii iye pale leo ndio Lailatul Qadri ukaiona kabisa, hakuna. Inawezekana siku 2, 3, 4 mkaona mazingira ya usiku ni ule ule, asubuhi iko vile vile, lakini ikawa labda tayari usiku ambayo hii ni katika ilmu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezificha, na amezificha kwa sababu ili watu tufanye tahari, na ndio maana nasema tufanye tahari Lailatul Qadri, kwa maana tutafute, umeshaona tutaiopoa wapi. Lakini ukisema kwamba unaitegeshea unaweza kuwa kama masuala ya mtihani, unasema nasoma topic hii hapa, anaweza mtihani usije ukaletewa kwa topic nyingine. Soma topic zote 4 inshallah biidhnillah taala, kama mtihani utakuja katika hizo topic 4, kwa maana lazima utakaokuwa umeipata. Kwa hiyo taufiki ya kwa maana kwamba je, katika siku ile umefanya ibada ambazo ni makbula au ghairi makbula, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua, lakini wewe umefanya lile ambalo kwa maana umeambiwa ulifanya katika zile siku 10, basi wewe umelifanya. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia uwepo, lakini hakuna alama ambayo ilikuwa dhahir inayoonekana moja kwa moja.
Naam, jazakumullahu khair Sheikh. Kwa kweli swala hilo kama alivyosema ustadh, hata hizo alama kweli tukajua ndio zipo kama zilizotajwa na baadhi ya salaf saleh, lakini kikubwa ni amali zetu katika siku ile tumezifanya kweli hizo amali, na je Mwenyezi Mungu amekuwa ametakabali zile amali. Nadhani hiki ndio kitu kikubwa cha kuweza kutarajia, kujitahidi katika amali na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akubali zile amali ili kupata zile thawabu za miezi hiyo elfu kama ilivyotajwa. Naam, ama muulizaji mwingine ameuliza swala la zakatul fitr, anasema hajaelewa kuhusu kutoa swala la pesa, kutoa pesa. Na hapa nadhani ustadhi alifafanua kwamba zakatul fitr kwa jamhuri ulama wengi wanakubaliana ni kutoa chakula katika siku hiyo. Hata wale swala jingine limeulizwa kuhusu watu hapa wanaopeleka Afrika Ni kwamba unakuwa unawakilisha, unatoa pesa hapa, lakini kule nyumbani watu watanunua chakula. Kwa hiyo swala liko hivyo. Ama kuhusu swala la pesa, hii ni kauli ya Imamu Abu Hanifa au wale walio katika madhehebu ya Abu Hanifa, Mahanafi, sehemu nyingi wanakubali wao swala la kutoa pesa kwa sababu wanasema kwamba huenda yule unataka kumpa chakula anacho chakula tayari, lakini ana mahitaji mengine. Kwa hiyo wao wakawa wamejuzisha katika swala hilo. Kwa hiyo ni swala lipo katika yani rai kama hivyo nilivyomfahamu Sheikh. Kwa hiyo swala ambalo labda ustadhi hapa ataweza kuuliza, anasema je, unaweza kusali qiyamul laili na grupu msikitini hizi siku 10 za mwisho au nyumbani? Labda muulizaji hapa anakusudia ubora wapi, aswali na grupu msikitini qiyamul laili ama nyumbani. Naam Sheikh.
Kwanza kabisa swala ya msikitini kwa ujumla ni swala bora kuliko swala ya nyumbani, lakini zile swala ambazo za sunna ili uweze kuzifanya kwa usahihi kama una uwezo, kwa sababu mwingine anaweza akasema kwamba naenda kuswali msikitini ili nipate jamaa ya imamu ambaye kwa maana kwamba ataweza yani kuswalisha au kusoma kwa maana qiraa iliyokuwa nzuri na fasaha. Mimi ni labda nikiwa nyumbani siwezi labda kufanya vile vitu, kwa maana kwamba labda yuko peke yake, ile uwezo wa kusoma Qur'ani kwa uwezo mkubwa hana, basi huyu ni bora aende msikitini apate fadhila za kuswali pamoja, lakini pia kwa maana kwamba atakuwa anafanya kilichokuwa bora kuliko akifanya peke yake anavyokiona, kwa sababu hili haliwezi kufanya yeye peke yake. Lakini wapo wale ambao kwa maana kwamba wanaona kabisa wao wanaweza kufanya. Umeshaona? Hawa mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alikuwa anakwenda msikitini katika hizi labda qiyamu laili au nini, kwa maana kwamba swala za usiku mara nyingi ni swala ambazo hazina kiwango. Yani kila mtu ana pumzi yake na watu wameachiwa huru. Yani swala za usiku wanasema wenyewe salatu laili mathna mathna. Ukitakapochoka basi usisahau kufanya witri. Kwa hiyo kama unao uwezo wa kusema kwamba mimi nikikaa nyumbani nitaswali vizuri na nitaswali katika khushui iliyokuwa kubwa na nitaweza kujitanua, kwa maana kwamba labda nataka niswali labda juzuu nzima peke yangu kule msikitini na swali, basi ni bora. Kwa maana kwamba wewe kama unaweza na umeshapima msikitini na nyumbani wapi ambapo nitakuwa mimi najiona kabisa nikisimama nasimama katika utulivu, nitasimama katika, kwa sababu swala si kwa maana kwamba eti umesoma labda juzuu ngapi. Unaweza ukaswali ukasoma juzuu nzima, lakini ile juzuu kama tulivyozungumza mwanzo ukaisoma hadharan tu, yani ule mlipuko mlipuko ambapo ni swala zetu za kizamani zile, unasema kwamba mimi nimesoma la swala kinachotakiwa kikubwa zaidi ni ile Qur'ani, taratibu yake ikoje. Kama unaweza aiqidh ahlak, swali peke yako, hasa salatu qiyamul layl. Na wengi kutokana na mazingira kwa hivi sasa unaweza kukuta kwamba labda hasa katika majiji yenu unaweza kukuta kwamba mtu anakaa mbali huko, lakini kama mnaweza mkajiorganize, swala ya watu wengi ni nzuri zaidi. Lakini kama unaona kwamba kuna baadhi almuawiqat, kwa sababu sisi dini ina balance, dini inafanya uwiano. Kama nilivyosema mwanzo, huwezi ukaenda dini ukaja kuumiza nafsi yako, hasa katika kitu ambacho sio cha lazima, kitu ambacho kwa maana kwamba unaweza ukakifanya hata ukiwa nyumbani, lakini ukaokoa nafsi yako ukawa katika sehemu amin, basi haina tatizo. Lakini kama idha stawati darajatani, basi ni vizuri kuswali jamaa. Kama kwamba unaona kabisa nikienda pale na nikawa na wenzangu na wote wanajua, kwa maana kwamba ni katika tashjii, lakini katika jamaa unapata vitu vingi zaidi ya vile ambavyo utakavyokuwa unapata nini ukiwa peke yako. Lakini pia watu wengi wanasema kwamba hata katika ile hadithi iliyokuja kwamba salatu aljamaa tafdhulu salatu alfardi bi 27 daraja, haijasema pale kwamba salatu aljamaa alfaridha. Wapo wanasema hivyo. Kwa hiyo salatu aljamaa yote hata kama ni sunna ni bora na inakuwa na fadhila ya daraja 27 kuliko ile salatu alfardi. Kwa hiyo wapo wengine wamesema kwamba vyovyote itakavyokuwa, nenda kaswali jamaa na watu ili upate fadhila hizi 7 20, sawa iwe ni swala ya fardhi au iwe swala ya nawafil au sunan. Wallahu a'lam.
Naam, jazakallahu khair. Muulizaji hapa anauliza kuhusu zakat al-fitr kwamba anaweza kuwapa ndugu zake wa damu au wapelekee watu wengine ambapo ni mafukara.
Labda nimwambie kitu kimoja.
Kama ndugu zako wapo katika wanaostahiki kupokea hiyo zakatul fitri, basi aula uanze na ndugu zako ambao ni makari wa karibu. Kama ndugu zako wanastahiki kupokea zakatul fitri, basi wapatie wao, alafu baadaye utawapatia watu wengine. Lakini kama ni kwa maana unapeleka tu ili mradi na wapo wanaostahiki, utakuwa unafanya makosa. Kwa hiyo kama wanastahiki, lakini usiwape wale ambao wewe ndio jukumu lako wewe la kuwatolea zakatul fitri. Pale utakuwa kwa maana kwamba unajizunguka. Yani kwa mfano na mwanangu natakiwa mimi nimtolee zakatul fitri, yani jukumu ni la kwangu mimi, alafu niichukue zakatul fitri nimpe yeye mwanangu, hapa itakuwa kwa maana kwamba nakula kile ambacho kwa maana nakizunguka. Lakini kama yeye anastahiki, ana familia yake na hana kitu na anastahiki kupewa zakatul fitri, basi apewe. Lakini kama hastahiki, usiweze kuwapa watu ambao hawastahiki. Kama anastahiki, ni aula umpatie huyo ambaye kwa maana kwamba ni ndugu yako, lakini sio yule ambaye wewe una wajibu wa kumbeba. Kama wewe ni wajibu wako yule kumbeba, kumlipia yule, huwezi wewe ndio ukampa ile zakatul fitri.
Naam, muulizaji mwingine ameuliza kuhusu zakatul fitri kupeleka mapema au kutoa mapema. Kutoa mapema zakatul fitri ni swala ambalo limezungumziwa. Kuna kauli nyingi za maulama. Kuna ambao wanazungumzia kwamba unaweza kutoa hata mwanzo wa Ramadhani, na kuna siku tatu, na nadhani ushahidi upo, na siku iliyo bora ni ile siku ya mwisho. Sasa mtu unapokuwa unapeleka tuseme unapopeleka zakatul fitri Afrika, au unapokuwa unamwakilisha mtu kwamba ananunua chakula ili atoe katika siku zile katika muda wake uliokuwako umefikia. Nadhani kauli mbili zilizokuwako karibu ni siku mbili kabla ya nani ya Idi au siku ile ya mwisho ya Idi. Na kwa nini hasa zakatul fitri zinapelekwa nyumbani? Kwa sababu kuna wahitaji wengi zaidi kuliko hapa tulipo. Kwa hiyo ubora, labda tuseme huyu ameuliza ubora nitoe hapa au nipeleke, vyovyote utakapokuwa unafanya, kwamba wewe utakapotoa hapa, ina maana umewapa dhima wale unawapatia ile pesa yako ili wanunue chakula, watoe kwa husika, na dhima yako itakuwa imekuwa imetimia. Ama swali nyingine Sheikh lililoulizwa hapa, au kama kuna nyongeza katika hilo Sheikh.
La, naona kama ulivyosema. Na kwa nini tunachelewa? Yani kwa maana kwamba kama utampa mtu zakatul fitri mwanzo wa Ramadhani, inaweza lengo lisitimie, kwa maana ikafika mwezi 5, 10, yeye akafanya nini, akawa chakula kile chakula chenyewe. Kwa hiyo lengo ni zakat alfitri, ili mtu aweze kuitumia katika siku ya fitri, asiwe na wasiwasi. Kwa hiyo hata kama ulivyozungumza kwamba hata kama umeipeleka Afrika, yule mtu uliompelekea ile pesa, kwamba lazima umwambie kwamba bwana, hii zakatul fitri uitoe kama hivyo siku moja au siku mbili kabla, au ile siku ambayo ni ya Eid kabla as-salati. Maana hilo liko sawa zaidi.
Naam. Sijui ni swali au mudakhala, anasema from Ilham to everyone. Anasema kuna hadith inasema ukiswali na imam swala ya usiku kama vile tarawih hadi mwisho unahesabiwa kama vile umeswali usiku kucha. Je, yamaanisha unakuwa huhitajiki kuswali tena kwa sababu utahesabiwa kama umeswali usiku mzima? Yani ina maana nadhani muulizaji anakusudia yuko msikitini ameswali na imam, kutokana na ufahamu wake wa hadithi hii kwamba ni kama vile ameandikiwa ameswali usiku kucha. Je, akirudi nyumbani au atakiwa hapo msikitini tena hahitajiki kuswali tena? Naam Sheikh.
Labda niseme kitu kimoja, kwa maana kwamba, na ndio maana wale ambao wanaswali na
Sasa sauti imeondoka. Naam.
naam, sauti iliondoka, kuna simu imeingia.
Naam. Yeah. Okay, bismillah.
Unakuta kwa maana kwamba inatakiwa mtu aswali yani na imamu mpaka mwisho, yule ambaye kwa maana kwamba hana program ya kwenda kuswali tena. Lakini kama unakwenda kuswali tena, kwa maana kwamba wakati imamu labda anaswali witri, umeshaona wewe inabidi uinuke uende zako nyumbani, kwa sababu labda una program au umeplani, kwa maana kwamba ukifika nyumbani uswali tena, alafu baadaye ndio uswali witri. Kwa swala za usiku ni mbili mbili mpaka pale utakapoona kwamba mimi nimechoka, utamaliza moja. Kwa kama utaswali na imamu mpaka witri, kwa maana kwa umeshajifunga, kwa maana ndiyo ya mwisho kabisa kama umeswali naye msikitini pale, kwa maana kwamba usiende tena kuswali. Kwa hiyo kama unavyosema kwamba kama ihya ulaila, kwa maana yule mtu anakuwa ndio ameshaufunga usiku wake. Yaani kama umeswali na imamu tarawehe mpaka saa 4 mkaswali na witri, kwa maana ndio usiku wako wewe umeshaufunga, ushaumaliza, kisimamo chako kimeshasimamia pale. Lakini kama umeacha wazi, kwa maana umeswali mpaka labda imamu wakati anaanza kuswali witri wewe ukatoka, kwa maana kwamba bado usiku wako wewe hujaumaliza mpaka pale utakapokwenda kama saa 7 ukaamua kuswali tena saa 8, saa 9, umesimama kiamu yako, alafu lazima uifunge. Kwa maana ukiswali na imamu, kwa maana mpaka anamaliza anaondoka, kwa maana ndio tayari umeifunga, kwa maana umeswali witri. Lakini sio kwa maana kwamba ukiswali tu bila kuifunga inakuwa kwa maana kwamba umesimamisha usiku. Lazima uifunge ndio unakuwa umeikamilisha ule usiku, na hadithi hii ipo.
Sheikh Jafar.
Naam, barakallahu fika. Naona naam, kuna mkono naam, au kuna mudakhala. Abu Zakaria, kwanza tuna muda gani Sheikh wangu?
Tunazo kama dakika 15 nyingine hivi.
15 nyingine. Barakallahu fika. Naam, Sheikh Tawakkal ulikuwa swali, naam, ulikuwa na naam mudakhala, naam.
Sheikh Jafar. Sheikh Jafar. Naam. Halo, asalamu alaykum.
Tafadhali Sheikh Tawakkal.
Tafadhali, tafadhali.
Naam, yani nataka niweze kusisitiza jambo moja hapa kwamba kuna namna tunavyoswali na maimamu swala ya tarawehe kwamba tunaswali nao mpaka ishafika wakati kama wanaswalisha witri, basi sisi tunakaa pembeni kwa ile dhana kwamba tutakuja kuswali pengine kiamu laili usiku, halafu kwa hiyo sasa tusiswali witri kwa sababu tutakuja kuiswali baadaye kwenye tahajjud ya usiku. Hakika inavyotakikana ni kwamba ili kuweza kuandikiwa yani kile kisimamo cha usiku kwa ukamilifu wake, inatakikana pia hata kama imamu analeta witri inabidi pia tumfuate. Hivi ndivyo inavyotakikana. Lakini pengine niseme kwamba kuna hili suala ambalo wanazuoni pia wanalizungumza sana, suala la je, kuna swala ingine, yani mtu anaweza kuswali swala baada ya kuswali witri na inakuwaje? Yako masala pia ya kufungua witri kwa kusema kwamba kwa sababu witri inakuwa ni aidha ni rakaa moja kwa uchache wake au rakaa tatu au tano na kuendelea hivyo 7, 9. Wako wanazuoni ambao wanazungumza katika kauli moja kati ya kauli za wanazuoni kwamba mtu anaweza akaifungua witri kwa kuswali rakaa moja ikawa imekuwa shufa, alafu ili aweze kuja kuswali swala ya usiku. Lakini hakika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anazungumza la witran fi laila, yani hakuna witri mbili katika usiku mmoja.
Witri mbili.
Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kama sikosei, nimeshawahi kuona fatwa moja wanazuoni kwamba Mtume kuna wakati alikuwa aliswali witri alafu baadaye akaja akaswali swala ingine. Kwa muktadha huu basi kuna baadhi ya wanazuoni ambao wanazungumza kwamba mtu anaweza akaswali witri kama hivyo tulivyosema kwamba mara nyingine pengine mtu anataka amfuate imamu kwa ujumla wake namna anavyoswali, hata anapomaliza tarawih pia aswali naye witri kama imamu atakuwa ni mwenye kuswali witri ili kuandikiwa iko kisimamo cha usiku mzima kwa ujumla wake. Ikiwa itatokea basi kwa ule muktadha kwamba mtume alishawahi kuswali swala nyingine baada ya kuswali witri, wako baadhi ya wanazuoni wanazungumza, hata Ibn Baz pia, Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, na nafikiri pia ni kauli ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen kwamba mtu anaweza kusimama, anaweza kuswali witri alafu akasimama usiku kadiri ya vile atakavyokuja kuswali, kama Sheikh alivyozungumza hapo kwamba swala za usiku ni mathna mathna, lakini akija kumaliza swala hizo ambazo amekusudia yeye kuswali na kadiri atakavyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kuja kuleta witri nyingine kwa sababu tayari alikuwa ameshaiswali witri wa wakati wa mwanzo. Nimeona wanazuoni wamezungumzia hivi kama hivi. Jazakumullahu khaira.
Barakallahu
Barakallahu fika Sheikh Tawakkal kwa mudakhala mzuri. Ama suala jingine liloulizwa hapa nimezungumza suala la kwanza Sheikh alimuuliza kuhusu wanawake, ni lazima kwenda kuswali msikitini kiamu laili au ni bora kuswali nyumbani? Naam Sheikh.
Nadhani wanawake kilichothibiti mara nyingi kutoka ni katika zile swala za Idi sana, Lakini kwa hizi salatu laili sijapata hadithi inayohimiza wanawake kwenda kuswali yani msikitini, na hata riwaya za nyuma ambazo Mtume alikuwa kama alivyosema kwamba aiqadha ahla usiku, kwa maana kwamba alikuwa anatoka nao kwenda nao kuswali msikitini, bali alikuwa anawaamsha ima anaswali nao hata kama atatoka yeye. Lakini mara nyingi sijapata riwaya ambazo zinahimiza wanawake kwenda kuswali msikitini, hata swala za fardhi wala swala za sunna. Lakini si kwamba kuna katazo, kwa maana kwamba nikisema kwamba haijahimizwa si kwamba kuna katazo, kwa maana bado anaruhusiwa kwenda. Huenda pia anapokwenda huko wakati mwingine akapata fadhila nyingine za ziada, kwa maana atasema kwamba mimi nakwenda nitapata durusi, nitapata pia kujuana na wenzangu, nitatengeneza jamii yangu, tutaandaa vikundi vya kusaidia watu, tutasomeshana Qur'ani. Umeshaona, kwa maana kwamba akaona kwamba huku nikienda msikitini kuna afdalia zingine ambazo kwa maana kwamba ni bora nje ya zile ya swala. Kwa hiyo si kwa maana ni katazo, bali ni kwa maana kwamba kama hakuna ulazima wa yeye kutoka, basi ni bora aswali zake nyumbani.
Naam, ama muulizaji mwingine ameuliza kuhusu witr. Naam.
Kuna mtu hapa kaeka mkono, Ben anaitwa Ben, kaeka mkono kipindi kirefu sana. Mpe fursa ya swali.
Okay. Naam, okay, inshallah. Wacha tu kuna swala ili muulizaji anauliza.
Assalamu alaikum.
Naam.
Mimi mtu very controversial. Nafikiri Zakaria, Sheikh Zakaria ananijua.
Karibu karibu.
Lakini suala langu ni kwa sisi mashekha, nyinyi mashekha, mimi si shekha. Kweli tunafanya ibada, kweli tunafunga, kweli tumeamrishwa kufanya ibada na kuabudu, lakini objectives za zile ibada ni vile vile kuna scientific objectives. Kwa maana yake ukiswali unafanya meditation, ukifunga una mwili wako unakuwa kama gari ulepeka kwenye gari ikatengenezwa. Nitapendelea sana mashehe kueleza mambo kama hayo, maanake tunayaona hivi kwenye magogo na nini, ukisujudu mgogo unakuwa mzuri, yote yapo. Sasa kwa nini mashehe hamtii mambo kama haya, ili wale watu wasifikirie kwa sisi ni ile Qurani au Uislamu unatesa watu? Hey, mtu anakaa na njaa siku nzima. Unaona? Lakini wao Wakristo, Christians, they know it. Kwa kufunga kuna siha yake. They know it. Kwa kuswali kuna siha yake, kuna meditation, kuna kila kitu. Ukisujudu, ukirukuu, kila kitu. Nitapendelea sana mfanye speech zenu, hutuba zenu kama mashehe wetu waliotangulia kina Mwenye Baraka, Mwenyezi Mungu amrehemu, ambaye alikuwa ana give substance ili maana watoto wetu wa UK hapa wao wanafikiri kuwa tumewabana tu takwa, ibada, baba, lakini hawajui ile value yake, hawajui ile faida yake kwa mwili.
Barakallahu fik Sheikh, kwa mudakhala mzuri.
Asante.
Naam. Barakallahu Sheikh kwa mudakhala mzuri katika
Si shekhe, si shekhe.
okay. Naam, kwa mudakhala mzuri. Labda Sheikh atafafanua pia, lakini wacha tu nikumbushe kitu kimoja. Japokuwa kunakuwa kuna na scientific reason ulizosema au faida ambazo zinakuwa zimetajwa katika baadhi ya mambo au katika baadhi ya ibada, lakini kama Waislamu, kama watu wa dini yetu hii ya Kiislamu iliyoleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kitu cha kwanza ni al-ubudiyya, kukubali kwamba lazima tunakubali Kwamba zile ibada, kwa nini tunaabudu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuabudu. Kwa nini tunafunga? Hicho ndio kitu cha kwanza. Alafu kama kutakuwa na scientific reasons zinazofuata na ubora, hizo zitakuja baadaye, lakini baada ya kwanza kule kukubali. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu tukiegemea sana katika sayansi, tunakuwa tunaweka mambo yetu ya ibada sayansi, siku zile scientific reasons zikibadilika, ina maana ile ibada itakuwa na walaki. Ndio maana sisi na nia yetu kubwa kwamba ni alqubul, kwamba tunakubali kwamba ile ibada ambapo maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu hizi vitu vinafuata kama jinsi ilivyo. Lakini na zikiweko reasonings, that's good. Wanatakiwa watu wafahamishwe, lakini wanatakiwa wakubali, wawe na akida iliyokuwa sahihi kwa kukubali Mwenyezi Mungu kabla ya kitu chochote. Naam, Sheikh Abu Zakaria, nakuona sio muda wetu umekwisha.
Niko nataka kuambia tu umeweka point nzuri kabisa, umeweka point wazi kabisa. Hiyo ndio tunatakiwa tuna ufahamu huo.
Naam, barakallahu fik. Naam.
Kama ni Waislamu tunatakiwa tuwe na ufahamu huo. Scientist science sijui haya mambo ya baadaye, lakini huo ndio ufahamu sahihi. Ni hapo tu basi. Barakallahu fika akhi.
Naam. Kuna swala hapo Shekhe, nadhani itakuwa kwa sijui kwa uchache unaweza tukalijibu vipi. Mtu ameuliza anasema kwamba je, anasema ufahamu sahihi ni upi? Ni kuswali rakaa 11 au 23 pamoja na witri au wote wako sawa? Kwa uchache Shekhe wangu, maanake hili ni swala nadhani limezungumzwa na wanazuoni na kwa kirefu sana au kindani kwa wanaokubali na wanaozitetea hoja hizi. Naam, Sheikh Muhammad.
Kwanza labda niseme kuhusu swala za tarawih, kama tunavyosema kwamba tunasema kwamba Mtume hajawahi kuzidisha katika 8. Umeshaona eh? Kwa hiyo je, tuna uwezo wa kufanya zaidi ya vile au tunaishia pale pale? Na 23 ilikuja katika ahadi ya masahaba. Kwa hiyo kiufupi si jambo ambalo kwa maana kwamba la kugombana. Yule ambaye anayeona kwamba anaweza akafikia pale, kuna hadithi nyingi ambazo zinakinzana. Yani kuna hadithi zinazokuja kwa ujumla. Kwa mfano mtu anaposema salatu laili mathna mathna, kwamba sala ya usiku mtu rakaa mbili mbili, akaswali rakaa zake 4 au akaswali 6 au akaswali 8, huyu bado yuko katika sunna. Umeshaona eh? Anapokuwa ameishia anafanya witri yake, akiswali 10, akiswali 20. Lakini tusiamini kwamba atakayeswali 10 kakosea, atakayeswali labda 16 kakosea. Aswali kadri ya uwezo wake, kwa sababu ni jambo ambalo limefunguliwa. Lakini kama wale ambao wanataka kujifunga moja kwa moja kwamba sisi tunaswali kama alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi aswali vile. Lakini wengi wamejaribu kufungua kutokana na kusema kwamba hivi swala ya Mtume na swala yako wewe ni sawa? Kwa mimi kama natoa shilingi 10, kama Mtume shilingi 10, kama alitoa shilingi 10 katika hii nani, basi Mtume shilingi 10 yake ni bora zaidi kuliko mimi, inabidi nitoe 100. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wakati mwingine dini, yani ufahamu ambao kwa maana kuzidisha katika jambo la kheri ambalo haliko katika msingi, hii ni kitu ambacho hakiruhusiwi. Lakini kukizidisha jambo la kheri ambacho kipo katika ufahamu, yani kipo katika ufahamu wa nusus, sidhani kama ni kitu ambacho kwamba kinashindikana. Kwa hiyo kama una wasiwasi, basi ishia katika 8, kwa maana kwamba 8 ukijumlisha na 3 zako 11, hii inakuwa ni aslamu zaidi kwako. Lakini kama unajiona kwamba mimi nina nguvu ya kutaka kuendelea, swali 23, swali 17, swali 19. Lakini kama unataka wewe kujificha katika kwamba pale ambapo alipoishia tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi swali rakaa zako 8 na rakaa 3 za mwisho, utakuwa aslam zaidi. Ni mambo ya khilafu, na tunasema kwamba naye khilafu ipo, na inshallah kwa kuzungumza sisi sio kama tutakuwa tumeimaliza, bali ni kwamba ni katika kutanuana mawazo na kujua kwamba elimu ya dini ni pana zaidi.
Naam, kabla sijampa muulizaji hapo alionyanyua mkono, swali liloulizwa kuhusu ni je, ni kiswali tarawih na witri mpaka mwisho na imamu, je, naweza kuamka kuswali tena rakaa mbili mbili kwa baadaye? Naam, hili amelifafanua Sheikh Tawakkal, amesema kwamba naam, unaweza ukaswali, lakini kama uliswali witri tena huwezi kuswali witri nyingine.
Sawa sawa sawa.
Na pia ametoa hoja ama swala la kwamba unaweza kuipangua witri imamu labda kama unataka uje uswali witri wewe baadaye mwisho, imamu anapokuwa kwa ameswali ile rakaa ya mwisho, rakaa moja, ukasimama wewe ukaifanya ni rakaa mbili, alafu baadaye ukaswali witri yako. Nadhani swali limeshajibiwa. Barakallahu fik. Naam, Ilham, kwa uchache sana unapouliza, na hofu sana watu wanapokuwa wananyanyua mikono then muda wa kuuliza au kuongea unakuwa mrefu. Ingekuwa tunapendelea sana mtu uweze kuandika.
Tuna Ustaz, muda kidogo tu.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, naitwa Taufik. Swali langu mimi lilikuwa kwa mfano nikipeleka fitri kula Afrika na wao wako siku moja nyuma kwetu sisi, mimi leo nitakula Idi, nitaswali, nitakula Idi, alafu wao ile fitri pengine wataitoa ule usiku wa siku ya Idi yangu mimi, lakini kwa wao itakuwa ni siku moja kabla Idi, ambao kwa wao inajuzu kwa wao, lakini kwangu mimi huku nishamaliza kula Idi. Ushafahamu? Sasa ile kwangu mimi inavyohitajika upande wangu mimi niwe nitoe ile fitri kabla sijaswali, lakini kwa wao kule ambapo inakokwenda itakuwa ni sawa upande wao kule. Je, itolewe kivipi? Siku moja kabla mimi itolewe kabla mimi sijaswali Idi au itolewe kabla wao hawajaswali Idi kule Afrika?
Naam, Sheikh Muhammad, si umemfahamu mtaji?
Nadhani nimefahamu. Nadhani jambo liko flexible sana ukiliangalia, kwa sababu katika kutoa zakatul fitri kwamba unaweza ukatoa siku ile ambayo wewe unaswali au siku moja au mbili kabla. Ukiliangalia tu kwamba jambo lenyewe tayari liko katika flexibility fulani, lakini kwa maana kwamba lengo lako wewe utoe kabla hujaswali. Kwa hiyo unaweza ukaitoa kabla hujaswali wakati wale kule labda kama wametangulia, kwa mfano kama wametangulia, umeshaona, ikawa imewafikia, umeshaona. Lakini ukija kuitoa kwa mfano katika siku ambayo unaowakusudia kuwapa wao, imeshavuka siku yao yani ya kuswali, labda wametangulia wao, wewe huku umechelewa. Lengo ukiliangalia wewe umetimiza, lakini yule ulompelekea limemfikia lengo. Kwa hiyo ni vizuri, ni bora limfikie lengo yule anayehusika wakati wewe huku uko nyuma. Umeshaona, wewe uko nyuma, kwa maana kwamba sisi huku leo ndo tunafungua, wale wanafungua kesho. Kwa mimi nikiitoa zakatul fitri yangu leo hii usiku, wakati wanafungua kesho kutwa, still bado yule itamfikia katika kipindi ambacho sisi tunakusudia kwamba tunatarajia siku mbili kabla hajafungua, au ile siku ya kufungua, au siku moja kabla kwake yeye kufungua. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa maana liko muwasa na wala halijafunga zaidi au kukufinya. Na ndio maana hata wengine katika kauli ambazo wamesema kwamba unaweza ukapeleka zakatul fitri mwanzoni kabisa mwa Ramadhani kama kunakuwa na usalama. Na ndio maana wewe unapoitoa hapo kupeleka kule, wewe unakuwa tayari ushaitoa. Wewe umeshaitoa. Lakini kule ni vizuri kuipata katika ile siku anayostahiki. Siku gani anastahiki kule? Ni siku ambayo kwa maana kwamba tunajua ima kesho au kesho kutwa anafungua, au siku mbili tatu kabla ya kufungua, au ile siku ambayo yeye ndio anayofungua. Kwa hiyo jambo ninadhani ni jambo liko muwasa, liko free, na ndio maana hatujalazimishwa siku moja au tukalazimishwa wale lazima ile siku ile ile, lakini bado biyaumin au yaumaini. Lakini afdali zaidi na bora zaidi ni ile siku ambayo kwa maana kwamba anafungulia yule ambaye pia anayetaka kufanya nini, kula, ili lengo kwa maana kwamba ukiangalia zakatul fitri ina malengo yote mawili, tuhura yako, lakini pia na chakula cha kwake yeye yule. Kwa kama utaweza kuya balance yote mawili ni kheri kubwa zaidi, kwa maana ukaitoa mapema kule ikamfikia katika siku ambazo yeye anaenda kuswali Eid au kabla siku moja ya kuswali Eid.
Naam, shukran. Na vile vile kama tunavyojua ni pautani.
Afwan Ustaz.
Naam.
Naam, dakika sasa zimekwisha tena hapo.
Shukran.
Afwan akhi.
Barakallahu fik Abu Zakaria, na niwashukuru sana al-akh Muhammad na al-akh Tawakkal kwa kuwa nasi. Ama hakika tumefaidika sana, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake ajalie amali hii au mkusanyiko huo uwe katika mizani wa mambo yetu mema siku ya Kiyama.
Amin.
Wa jazakumullahu khair. Kwako Abu Zakaria inshallah. Jazakumullahu khair.
Barakallahu fikum akhi, hususan ustazi wetu hapa Muhammad kwa ufafanuzi wako wa mambo, umetuwezesha kuyafahamu mengi na kuyakumbuka mengi. Na tunamwomba Allah kulipe ujira wako kikamilifu inshallah.
Na tutafikia hapa inshallah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.